Haleluya, mtu wa Mungu. Tazama na kuchia kwa wakati mwingine tena kwa haya nitakayokwenda kuongea. Shetani anaweza akakuvuruga na kukuonesha ni kana kwamba hayana umuhimu, ni kana kwamba hayana umuhimu. Niseme neno moja kwamba usiseme hayana umuhimu. Imetupasa kutimiza haki yote, imetupasa kutimiza haki yote, hata kama pengine litaonekana ni kana kwamba ni linaaibisha, ni kana kwamba linaaibisha, ni kana kwamba linanishushia hadhi yangu, lakini imetupasa kutimiza haki yote. Title yangu inasema kuabudu sanamu na ubatizo huu, nani yupo nyuma yake? Kuabudu sanamu na ubatizo huu, nani yupo nyuma yake? Ni Mungu au shetani? Narudia tena, kuabudu sanamu na ubatizo huu, nani yupo nyuma yake? Nyuma yake yupo nani? Je, ni Mungu au shetani? Moja kwa moja naweza nakwambia yupo shetani kwa asilimia kama zote 100. Yupo shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Pia naye shetani ana uwezo wa kujigeuza kama malaika wa nuru, lakini kwa namna zake zikawa kopi na ya Mungu original. Nasema kwamba kupata majibu kwa kuiabudu sanamu sio tafsiri, ni sahihi, ufanyacho ni sahihi ama ni sawa. Maana hata shetani hutoa majibu, hutoa majibu. Kuna watu chungu zima huenda kwa waganga, huenda kwa waganga na hupata majibu, hupata majibu. Huomba watoto hupata majibu, huomba amloge yule, majibu hupatikana na yule kweli hulogeka. Chungu zima watu hupata majibu. Huenda watu kukanyaga mafuta na wengine hufa, lakini bado hupata majibu. Je, ni nyuma yake yupo Mungu? Je, nyuma yake yupo Mungu au shetani? Ni kwa 100% yupo shetani, kwa kujua ama kwa kuto kujua. Nianze na kuabudu sanamu. Nyuma yake yupo shetani kwa 100% kwa kujua ama kwa kuto kujua. Kumbukumbu 5 mstari wa 8 sema, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, mwenye wivu. Maana nimesema nani yupo nyuma yake kwenye kuabudu sanamu? Nani yupo nyuma yake kwenye hiki kinachoitwa ubatizo cha kubatiza vitoto? Nani yupo nyuma yake? Je, ni Mungu au shetani? Je, kibiblia watoto hubatizwa? Kibiblia watoto hubatizwa? Aliyepo nyuma yake ni nani? Ni Mungu au ni shetani? Nakwambia yupo shetani kwa 100% kwa kujua ama kwa kuto kujua. Pia huyo shetani anaweza akajigeuza kama malaika wa nuru kwa kukupa utakacho hata zaidi. Anaweza akajigeuza kama malaika wa nuru, ulichoomba akakupa, ulichoomba kikapatikana, ukapata majibu.
kwa kile utakacho, lakini nyuma yake akawa yupo shetani. Watu chungu nzima huenda kwa manabii, hukanyaga mafuta, hunyweshwa vya kunyweshwa, lakini hupata majibu. Haina maana aliyepo nyuma yake ni Mungu. Watu chungu nzima huenda kwa waganga wa kienyeji, huagua, hupiga ramli na majibu hupatikana. Haina maana, sio tafsiri ya kwamba nyuma yake yupo Mungu. Watu huenda kwa waganga, hutafuta namna za kuwaroga wengine na majibu kweli hupatikana. Haina maana na wala si tafsiri ya kwamba nyuma yake yupo Mungu. Nyuma ya hili yupo shetani. Nyuma ya haya yupo shetani. Usiseme hayana umuhimu. Imetupasa kutimiza haki yote. Imetupasa kutimiza haki yote. Hiyo hiyo Kumbukumbu 32 mstari wa 17 nasema, nikuoneshe hawa ndugu, uwasikilize na uwaone wenyewe ilikuwaje, wakafanyaje. Kumbukumbu 32:17 nasema walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Walitoa sadaka kwa pepo, kwa pepo. Nikuoneshe Zaburi hapa, Zaburi 106 mstari wa 35 nasema, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao, nazo zikawa mtego kwao. Walijichanganya na mataifa, wakajikuta wameitumikia na kuiabudu hizo sanamu, nazo zikawa ni mtego kwao. Haya, neshe Ufunuo 100, Ufunuo 22 mstari wa 18 anasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea mapigo hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeyote atakaye yaongeza, yeyote atakaye yaongeza, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Atakaye yaongeza hayo ya kuabudu sanamu, mmeyaongeza hayo, mmeyaongeza. Mungu huongeza mapigo mara tatu, mara tano, mara 10 zaidi. Anasema Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Atamwongezea yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Hayo mmeyaongeza, hayo mmeyaongeza. Kupata majibu si tafsiri ya ulichokishika ni sawa, si tafsiri ya ulichokishika ni sawa. Angalia kimekubadilishaje, kimekubadilishaje tabia zako, mienendo yako, ufahamu wako, maisha yako, mtazamo wako.
Nia yako, malengo yako, kuona kwako, kufikiri kwako, kimekubadilishaje? Kimekubadilishaje mtazamo wako, nia yako, malengo yako, sura yako, picha yako, kimekubadilishaje? Haya, na hiki kinachoitwa ubatizo na kubariki. Kwanza, watoto hawabatizwi, toto habatizwi. Kinachoitwa ubatizo, kunyunyiza vimaji kwa watoto wadogo, wengine na wakubwa, kunyunyiza. Tafasiri ya kubatiza ni zamisha. Ukisoma maandiko alienda kwenye maji tele, alizama akaibuka kwenye maji tele tele tele. Usiseme hayana maana, usiseme hayana ulazima, haina ulazima. Mwanzilishi Yesu wa imani alivifanya hivyo na akasema imetupasa kutimiza haki yote, kuitimiza haki yote, haki yote, lililo jema, lililoandikwa jema, imetupasa kulitimiza, tusipunguze wala kuongeza, lisipunguzwe wala kuongeza. Maana ukipunguza na ukaongeza, mapigo yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki lazima yaje juu yako. Yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki na yasiyoandikwa kwenye Kumbukumbu ameongea hivyo, na yasiyoandikwa lazima yaje juu yako, yaje juu yako. Nikufumbue macho kidogo. Kibibilia watoto hawabatizwi. Kibibilia mtoto habatizwi, mtoto habatizwi, mtoto hubarikiwa. Kibibilia mimi nakwambia haya kibibilia. Bahati nzuri nimeyaeleza na nilieleza na niliyasoma na maandiko hapa. Sitakusomea maandiko, nitakusomea wakati mwingine tena. Watoto hawabatizwi, mtoto hubarikiwa, mtoto hubarikiwa. Sasa tumegeuza, sasa yamegeuzwa mambo haya kwamba mtoto hubatizwa, mkubwa hubarikiwa. Kati kibibilia mtoto hubarikiwa, mkubwa hubatizwa. Hayo mmeongeza, hayo mmeongeza. Usiseme hayana maana, hayana maana. Imetupasa kutimiza haki yote, haki yote imetupasa kuitimiza, kuitimiliza haki yote, haki yote imetupasa kutimiza haki yote. Nimeshakwambia kupata majibu, kupata majibu kwa ulichoomba si tafsiri ya ulichokishika ni sahihi, ni sawa. Maana mapepo shetani naye hutoa majibu, hutoa majibu watu chungu nzima. Huenda kwa manabii wahuni na majibu hupata chungu nzima. Huenda kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli, kuroga kule na majibu hupata, na majibu hupata. Kwa hiyo naye shetani ana uwezo wa kujigeuza kuwa kama malaika wa nuru, kukupa vitu kopi, kukupa vitu kopi, vyote anaweza akakopi, lakini amani hawezi akakopi. Haya, wakubwa hawabarikiwi, wakubwa hubatizwa, wakubwa hubatizwa, watoto hubarikiwa, watoto hubarikiwa, hawabatizwi. Usiseme hayana maana, imetupasa kuitimiza haki yote. Yesu ilitakiwa akatae pale Yohana anavyombatiza Kwenye yale maji tele, ilitakiwa kwenye ule mto Yordani, ilitakiwa akatae pale, ilitakiwa akatae, lakini akasema imetupasa kuitimiza haki yote, haki yote. Ndio maana nimesema nyuma yake yupo nani? Nyuma yake yupo nani? Kuabudu sanamu na Ubatizo_huu, nani yupo nyuma yake? Ni Mungu au shetani? Bila shaka kwa niliyoongea machache haya umetambua aliyopo nyuma yake si Mungu, ni shetani. Tafuta kujua, tafuta kujua zaidi na zaidi, utajua aliyopo nyuma yake si Mungu bali ni shetani kwa asilimia karibu 100 na zaidi. Nadhani itakuchia kwa wakati mwingine tena. Neema Kristo iwe pamoja nawe. Amen.